Katika imani na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana hali ya Waislamu katika kuwaiga au kuiga mwenendo usiokuwa wa Kiislamu, kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Wadu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Hawa tunaowaiga hawa wanapendelea, wanatamani laiti tungekufuru na sisi kama walivyokufuru ili tuwe sawa, wapate faraja kuwa Waislamu wametoka kwenye dini yao. Jambo la msingi ni kurudi katika mwongozo wa kitabu chetu Al-Qur'an Al-Karim na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akhiran, mwisho tuangalie hali moja, ndoa, an-nikah. Ndoa zetu za siku hizi inakaribia kutokuwa na farka kati ya ndoa ya Kiislamu, ndoa katika mwongozo wa Uislamu na ndoa ambazo hazipo katika mwongozo wa Kiislamu. Leo baada ya ndoa yanayofanyika, subhanallah, bibi harusi yuko uchi, kifua wazi, mgongo wazi, mikono wazi. Haishi hapo, pamoja na kuchukuliwa video. Kila mwenye simu anayejisikia kupiga picha anapiga. Haishi hapo, kwenye mitandao ya kijamii. Waislamu, hivi hatuna mwongozo wetu? Bibi harusi ukitaka kuchukie, siku ya harusi yake mpelekee hijabu, mwambie utavaa hijabu. Wanasema hijabu? Yani siku ya harusi yangu tena hijabu. Anaona ni jambo la fedheha, watu watamsema, watamcheka. Imekuwa ni jambo ambalo gumzo la wiki. Harusi ya juzi, bibi harusi, nikabu, hijabu, mimi sijaona hiyo. Wakina mama wenyewe hawa hawa. Hijabu ni sheria kutoka kwa aliyekuumba. Sasa kwa nini mnapoteza thamani ya mili yenu mpaka mtu yuko Dar es Salaam ajua leo bibi harusi kavaa hivi, kifua chake kiko hivi, mikono yake iko hivi, mwili kwa ujumla. Lakini hata baba harusi anapoenda kuingia ndani kwa mke wake, anaingia na wingi wa jamii inayomzunguka katika wanaume wenzie. Sasa alivyovaa bibi harusi, kila mmoja anatamata, ni kama mtu anapata burudani hivi. Sasa wewe mke sio wako, unaenda kuangalia nini? Wewe unayeingia na baba harusi chumba cha mke wake, unaenda kufuata nini? Lakini kama utaratibu upo kuwa kuna watu wanaingia, kwa nini binti usivae stara?